Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika chaneli yetu ambayo tunakwenda kujifunza vitabu vya kinabii, vitabu vya Danieli na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Popote unapoiangalia chaneli hii, popote unaponisikiliza, karibu sana katika mfululizo wa masomo haya ambayo tunakwenda kujifunza vitabu hivi, sura ya kwanza mpaka sura ile ya mwisho ya 22. Ninaomba tulia hapo ulipo ili uweze kupata maarifa, ili uweze kupata mambo mapya, uweze kupata mambo ambayo ulikuwa hujawahi kuyasikia na wala hujawahi kufundishwa. Kabla ya yote kabisa, ninaomba twende tumuombe Mungu kisha tuingie katika masomo yetu haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Asante kwa maana umetupatia hekima, umetupatia maarifa, umetupatia ujuzi wa kutambua siri za ufalme wako Baba. Ninasema asante kwa ajili ya mtazamaji, asante kwa ajili yangu mnenaji. Ninaomba upako wa Roho Mtakatifu, neema yako iwe pamoja nasi tunapokwenda kufungua vitabu hivi vya kinabii, tunapokwenda kutafuta, kusoma na kuzieleza tafsiri na mambo yaliyofichika ndani yake. Tunahitaji hekima yako na uongozi wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kibali, ninaomba usikivu na kuelewa kwa mtumishi wako ambaye ananisikiliza, watumishi wako ambao wananisikiliza. Naomba neema yako Bwana iwe juu yao sasa na hata milele, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wangu, ninakukaribisha tujifunze pamoja vitabu vya kinabii, vitabu viwili ambavyo vinakwenda sambamba, kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa nini nimependa nikuletee vitabu hivi pamoja? Vitabu hivi ni vitabu pacha, ni vitabu ambavyo vimeandikwa katika lugha za picha, ni vitabu ambavyo vimeandikwa katika lugha za mafumbo na tafsiri za rohoni sana. Ni vitabu ambavyo watu wengi wamevilalamikia kwa maana havieleweki, na wengi hawapendi kuvisoma wala kuvifuatilia, wakiwa na tafsiri au dhana ya kwamba ni vitabu vigumu ambavyo havieleweki. Ukweli ni kwamba ni vitabu ambavyo vinaeleweka, ila vimeandikwa katika lugha za rohoni. Na Mungu anapotaka kusema na wanadamu, zipo lugha za kibinadamu, ziko lugha za wanyama, ziko lugha za ndege, lakini zipo lugha za rohoni ambazo Mungu anazitumia ili aweze kufikisha ujumbe kwa watu. Na vitabu hivi ni vitabu ambavyo vimebeba lugha za picha, kwa vile ambavyo Mungu aliwafunulia watumishi wake, Mungu aliwaonyesha watumishi wake, alisema na watumishi wake kwa lugha za picha mbalimbali. Na kuna sura ambazo zinapatana kabisa kutoka kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, kwamba Danieli alionyeshwa hiki, Yohana alionyeshwa hiki na kadhalika na kadhalika. Lakini ndani ya zile picha, ndani ya yale maono ambayo alionyeshwa, ziko jumbe ambazo Mungu alikuwa anasema na watu, na Mungu anasema na watu hata siku ya leo. Kwa hiyo ninaomba fuatana nami katika mfululizo wa masomo haya. Inawezekana kabisa na wewe ukawa miongoni mwa watu ambao hawavielewi vitabu hivi, na wewe inawezekana ukawa miongoni mwa watu ambao huvisomi vitabu hivi, unaviacha kwa maana huvielewi. Sasa Mungu amenitia mafuta, Mungu amenichagua na niko mbele yako wakati huu ambapo unanitazama na kunisikiliza ninapokwenda kukuletea tafsiri ya vitabu hivi. Moja kwa moja nimejisikia nianze nawe kupitia kitabu cha Ufunuo wa Yohana, maana ni kitabu ambacho kimekuwa kigumu kama nilivyotangulia kusema, lakini kuna mambo ya msingi ambayo nataka nikuonyeshe kutoka kwenye vitabu hivi ambavyo Roho wa Mungu akupe neema, Roho wa Mungu akufunulie. Utakapoelewa na kufahamu baadhi ya mambo ambayo Mungu ameyasema, baadhi ya mambo ambayo Mungu alimuonyesha mtumishi wake, utakifurahia kitabu cha Ufunuo wa Yohana na pia utakifurahia kitabu cha nabii Danieli. Lugha zilizotumika ni lugha za kinabii, ni lugha ambazo Mungu mara nyingi amekuwa akisema na watu katika ndoto, katika maono, katika mafunuo au katika unabii na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninataka nikueleze mambo kadhaa kwanza kupitia kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ninachotaka nikueleze jambo la kwanza, kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni nani ameandika? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kimeandikwa na Yohana Mtakatifu, ambaye Yohana huyu ameandika vitabu vitano jumla. Kitabu cha kwanza ni kitabu kile cha Injili ya Yohana, na kitabu cha pili ni waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Vitabu hivi vyote mwandishi ni mmoja, ni yule Yohana ambaye alikuwa anapendwa na Yesu na wakati wote alikuwa akilala kifuani, akikaa kifuani pa Yesu. Ndiyo yule Yohana ambaye aliandika hiki kitabu. Kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kiliandikwa wakati gani? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kiliandikwa mwaka 90 mpaka 95 AD. Ni kipindi cha mwisho cha utawala wa mfalme Domitiani, mfalme ambaye alikuwa anatawala Rumi. Ni mfalme ambaye alikuwa na nguvu, alikuwa na mamlaka, alikuwa na uwezo mkubwa. Kipindi cha mwishoni cha utawala wa mfalme Domitiani ndipo ambapo kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kiliandikwa. Na kiliandikwa kwa kusudi gani? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kama ambavyo kinaelezea, tutakwenda kusoma maandiko pale baadaye, kinasema kwamba kiliandikwa kwa sababu ya kuwaonya watu wa Mungu, kwa sababu ya kuwaeleza watu wa Mungu na kuwaonyesha mambo ambayo yanakwenda kutokea, mambo ambayo yanakwenda kuupata ulimwengu, mambo ambayo yanakwenda kutokea kwa wakati uliopo, wakati wa karibu ambao tumekwenda kufikia sasa. Maana unaweza kufikiri, inawezekana umesikia mambo mengi, inawezekana umeona mambo mengi na umesikia mambo mengi ya kinabii, lakini utimilifu wa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ambayo yamenenwa wakati wake ndio huu. Na Mungu amenitia nguvu, Mungu amenihimiza, Mungu amenihamasisha niweze kusema nawe mtazamaji wangu popote ulipo unaponisikia, niweze kusema nawe siri hizi ambazo Mungu ameziweka mbele yako. Na kitabu hiki kiliandikwa wapi? Kitabu hiki kiliandikwa katika kisiwa cha Patmos. Kisiwa cha Patmos kipo katika bahari ya kati. Sasa hivi inaitwa bahari ya Mediterranean. Ni kusini ya Rumi. Ukitoka Rumi ni pande za kusini, au ukitoka upande wa kisiwa cha Kipro au kisiwa cha Krete ni upande wa mashariki, ndipo kilipo kisiwa hiki cha Patmos. Na wataalamu wa maandiko na wachimbuzi wa historia za kale za maandiko wanasema ya kwamba Yohana alikuwa amekamatwa akapelekwa kwenye kisiwa kile kama kisiwa cha mateso, kama ni gereza la kuwatesa, na hatimaye wanaweza kuuawa watu ambao wameona kwamba wauawe baada ya kufanya majaribio kadha wa kadha juu ya Yohana ili auawe, ikashindikana, wakaamua kwamba waende kumtupa katika kisiwa cha Patmos. Na iko dhana ambayo inasema alipotupwa katika kisiwa cha Patmos, wale watesi walikaa siku 7. Waliporudi kwenda kumuona Yohana, yamkini wakute labda mafuvu, au amekufa ameoza, au amepatwa uharibifu wa aina yoyote ile. Nadharia ile inasema ya kwamba walipofika pale walimkuta Yohana anaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, yuko sura ya 3. Historia ile inasema kwamba baada ya pale wakamchukua Yohana, wakamkata mikono yote miwili, wakamnyang'anya na gombo la chuo pamoja na wino na ile kalamu ambayo alikuwa anatumia kuandika. Walipoondoka wakiwa wamemwacha mtupu na mikono hana, wakaondoka wakakaa siku 7 tena. Baada ya siku 7 kupita wakarudi. Waliporudi mara ya pili wakamkuta Yohana mikono imeota na anaandika tena kitabu cha Ufunuo wa Yohana, yupo katika ile sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitabu hiki cha Yohana kimebeba sio mambo ya ajabu tu kwa maana lugha zilizotumika, lakini habari za huyu mwandishi mwenyewe ni habari za ajabu sana. Ni mambo ambayo Mungu aliyafanya kwa namna ya ajabu. Na Mungu alizuia uhai wa Yohana kwamba Yohana asife. Kwa nini? Kwa sababu bado Biblia ilikuwa na vitabu 65. Ina maana bado kitabu kimoja kilikuwa bado hakijatimia. Kwa hivyo Mungu alikamata uhai wa Yohana kwamba Yohana asife ili Biblia itimie. Na Yohana alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa kama ulivyo wewe na mimi, lakini Yohana alikuwa ni mtu mchaji wa Mungu. Yohana alikuwa anampenda Mungu. Yohana ametoka katika historia, ametoka katika vizazi, ametoka katika familia za watu wanaompenda Mungu, wanaomcha Mungu. Na Mungu aliamua baada ya kuuona na kuuthibitisha moyo wa Yohana, akaamua kumtumia Yohana awe mtu wa kufunga ukurasa katika kuandika kitabu kile cha 66 cha kitabu ambacho ni cha Ufunuo wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ambacho ninataka ukifahamu mtazamaji wangu, ambapo kabla hatujakwenda kusoma maandiko, ninataka kitu kingine ukifahamu. Huyu Yohana aliandika kwa kusudi gani? Nilishatangulia kusema pale nyuma. Nilisema kwamba aliandika kwa kusudi la kuwaonya watakatifu na kuwaeleza mambo ambayo hayana budi kutukia upesi, mambo ambayo yapo karibu kutukia, mambo ambayo wakati wake umefika sasa. Na sisi kama walimu au kama wahubiri na wachambuzi wa neno la Mungu, tunaposimama na maandiko haya, tunasimama kwa kuwaeleza watu na kuwaonya watu ya kwamba wakati ukaribu, majira ni karibu, Yesu yuko malangoni, Yesu anarudi. Na hata Yohana ambaye yeye ndio mjenzi mkuu na ndiye aliyeupokea ufunuo huu kutoka kwa Mungu, akapewa kwa mkono wa malaika, Yohana akayaandika haya mambo ambayo ameyaandika, na yeye pia anashuhudia, anathibitisha haya ninayokuambia mtazamaji wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka twende tusome maandiko. Tutaanzia ile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza, tutaanza mstari ule wa 8. Biblia inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja Mwenyezi. Maneno haya sio ya Yohana. Maneno haya ni Yesu anayasema, anamwambia Yohana. Yesu baada ya kumtokea Yohana mtumishi wake, anajitambulisha kwa lugha, alitumia lugha au ladha ya maneno ya Kiyunani, akasema mimi ni Alfa na Omega. Herufi za Kiyunani, alfabeti za Kiyunani, A ni Alfa na Z ni Omega. Kwa hiyo maana yake anasema mimi ni mwanzo na mwisho, zaidi yangu mimi hapana mwingine. Yesu anajitambulisha kwa Yohana. Yohana ambaye ameachana na Yesu muda fulani, lakini sasa Yesu anarudi tena kwa Yohana, anajionyesha kwa Yohana, anamweleza Yohana kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tena mimi nilikuwa nimekufa, lakini sasa niko hai. Sasa niko hai tena, na mimi ndo mzaliwa wa kwanza wa wote wote waliokufa. Yohana anapata kusikia, anapata kumwona tena Yesu, sio yule waliotembea naye wakihubiri Galilaya, Nazareti na mahali pengine. Alikuwa ni Yesu mwingine ambaye amemjia akiwa kwenye utukufu. Na Yohana anashuhudia, anathibitisha akisema ya kwamba alipotokewa na maono haya alishindwa kuhimili kama mwanadamu alipomwona Yesu kwenye utukufu mkuu. Biblia inasema, Yohana anashuhudia, anasema ya kwamba alianguka, alikuwa kama mtu ambaye amekufa, maana alimuona Yesu katika enzi yake, katika mamlaka yake, katika uwezo na utukufu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema, Yohana anaendelea kushuhudia ule mstari wa 9, anasema mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Na alikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa 7: Efeso na Smirna na Pergamo na Tiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka tukione pamoja ili tuweze kuendelea. Maana nimekusudia kwamba nataka tuchambue kitabu hiki sura moja moja, kuanzia hii sura ya kwanza mpaka ile sura ya mwisho.
Naomba ufuatane nami, tutakwenda hatua kwa hatua kadiri Roho Mtakatifu atakavyoendelea kutufunulia na Roho Mtakatifu atakavyoendelea kutujaza ili tuweze kukielewa kitabu cha ajabu namna hii. Kila siri na kila fumbo ambalo unalitambua lipo kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Nitakwenda kukufafanulia, nitakwenda kukutafsiria moja moja, na tutakwenda kufananisha na yale ambayo Danieli mtumishi wa Mungu alionyeshwa. Na ndio maana anasema vitabu hivi ni vitabu pacha. Watumishi hawa wameonyeshwa maono kwa vipindi tofauti, lakini kwa picha ile ile, kwa tafsiri ile ile, kwa maana ile ile. Sasa Yohana anashuhudia nini? Yohana anasema alikuwa katika kisiwa cha Patmo, na Yohana anasema alikuwa katika roho, akasikia sauti kubwa nyuma yake inasema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo na uyapeleke katika makanisa saba. Biblia inasema uyapeleke katika makanisa saba: Efeso, Smirna, Tiatira, Pergamo, Sardi, Filadelfia na Laodikia. Yohana anaambiwa ujumbe huu upeleke kwa makanisa hayo. Haina maana makanisa hayo inaishia kwao tu peke yake, bali na wewe pia ni sehemu ya hayo makanisa, na mimi pia ni sehemu ya hayo makanisa. Na nitakupeleka, nitakuonyesha katika makanisa haya saba. Yapo makanisa ambayo yapo mpaka leo, lakini yapo baadhi ya makanisa haya hayapo mpaka leo. Yamekwenda wapi na ni kwa nini? Nitakwenda kukuonyesha kanisa lipi lipo na kanisa lipi halipo na lipi halipo na kwa sababu gani. Tutakwenda pamoja kuyachambua haya makanisa. Lakini Yohana anashuhudia, anasema alikuwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa katika roho akasikia sauti nyuma yake. Sauti ilivyosema naye, Biblia inasema aliposikia sauti akageuka. Alipogeuka ndipo alipoona. Kuna kitu nataka tuongee, tusimame hapo. Yapo maandiko ambayo yanasema Mungu anataka ukigeuka aseme na wewe. Mungu anataka ukigeuka akuonyeshe mambo. Mungu anataka ukigeuka akutumie. Mungu anataka ukigeuka akubariki. Nikukumbushe kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3, Biblia inasema Mungu alipomtokea Musa kwenye ule mlima Horebu, mlima wa Bwana, Biblia inasema Musa aliona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Akasema nitageuka ili niyaone maono makuu ya ajabu namna hii, kwamba mbona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Musa alipogeuka, Biblia inasema Bwana alipoona kwamba Musa amegeuka, Bwana akamwita Musa, akamwita Musa, Musa. Musa akasema mimi hapa. Bwana akaanza kusema na Musa baada ya kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 3, Biblia inasema mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Maana yake nini? Wale watu walipokuwa wanatembea, wana wa Mungu wanatoka Misri wanakwenda Kanani, walikuwa wanatembea, walifika mahali wakaanza kuzunguka, wakaanza kuzunguka, wakaanza kuzunguka. Hawakujua njia ya kuiendea, hawakujua nini la kufanya. Lakini ilifika mahali Mungu akawaambia mnapaswa kugeuka. Walipogeuka ndipo walipoiona njia. Inawezekana kuna mambo hayaendi kwenye maisha yako, kuna mambo unaona hayatimii kwenye maisha yako, kuna hatua ulipaswa ufikie lakini ufiki. Sababu ni nini? Hutaki kugeuka. Ipo baraka katika kugeuka. Ziko baraka na mafanikio katika kugeuka. Mungu anataka ugeuke ili aseme nawe. Mungu anataka ugeuke ili akutumie. Mungu anataka ugeuke ili akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana anasema akageuka. Alipogeuka Mungu akasema naye. Yesu akajifunua akaanza kusema naye. Na kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana, Biblia inasema mahali fulani ya kwamba Yesu alipofufuka, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini. Alipofika kule akamwona mtu mmoja bustanini, akadhani labda ni mtunza bustani. Baada ya kwenda kaburini, akatazama kaburi, akaona hakumwona Bwana. Alipomwona yule ndugu akamuuliza, Bwana, ikiwa ni wewe umemchukua, ninaomba unionyeshe ni wapi umemweka ili nikamchukue. Biblia inasema Yesu akamwita Mariamu, Mariamu. Mariamu akageuka. Mariamu alipogeuka ndipo akatambua kwamba anaongea na Yesu ambaye anamtafuta. Akasema Raboni, akiwa na maana Bwana wangu, mwalimu wangu. Kuna siri katika kugeuka, ndugu yangu. Kuna siri katika kugeuka. Mungu anataka leo ugeuke ili aseme na wewe. Basi kukuletea Mafundisho hayo na masomo hayo ni mimi mtumishi wa Mungu Pastor Charles George Mapunda wa kanisa la Sauti ya Wokovu na Uponyaji. Tuko Mbezi Mwisho, nyuma ya kituo cha mabasi cha Magufuli Basi Terminal. Kwa hiyo ninakukaribisha katika episodi inayofuata, hatua inayofuata ambayo tutakwenda kuiangalia makanisa yale saba kama nilivyotangulia kukueleza, na makanisa mangapi yapo, makanisa mangapi hayapo na kwa nini hayapo. Kwa hiyo nakukaribisha usikose kuendelea kufuatilia masomo haya kwa hatua inayofuata. Tutakwenda kuangalia hayo makanisa saba na habari zingine zinazofuata. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ninaomba ikiwa umebarikiwa usisahau kusubscribe. Bonyeza hiyo alama subscribe iliyopo kushoto kwangu hapo chini au kulia kwako mtazamaji, bonyeza neno subscribe, pia bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mbalimbali ambazo tunazitoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia usisahau kama umebarikiwa na uko tayari unajisikia kabisa kuchangia sadaka yako au mchango wako wa namna yoyote kwa ajili ya kufanikisha masomo haya yazidi kuruka na matangazo haya yazidi kukufikia na kuwafikia wengine, basi unaweza kutumia namba zilizoko hapa chini ya video hii, na Mungu akubariki. Sola Deo Gloria. Amen.